Bana, unajua kuna kipindi ambacho Watanzania walianza kumsema vibaya Diamond Platnumz kwamba sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anazunguka tu kwenye ziara mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia ule ukubwa wa Diamond Platnumz ni kama ulianza kupungua. Hivyo ndivyo ambavyo Watanzania walianza kusema, na hiyo yote ni kutokana kwa muda mrefu sasa msanii Diamond Platnumz alikuwa amekaa hapa Tanzania na alikuwa anazunguka kwenye kampeni na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wakasema hapa Diamond Platnumz jina lake linazidi kupotea taratibu. Lakini pia marafiki ambao walikuwa wamejichagulia Diamond Platnumz hivi karibuni ni wasanii wa hapa Tanzania. Mara nyingi alikuwa anashinda na kina Marioo, alikuwa anashinda na Jux na vitu kama hivyo. Watu wengi wakaanza kusema Diamond Platnumz zamani ulikuwa ni wa moto kweli kweli. Hebu ukikaa chini na kukumbuka 2016 pale 2015 msanii Diamond Platnumz alikuwa anashinda sana nchi za nje, na alikuwa anashinda na wakina Davido, wakina P Square na wasanii wengi wa nje, wakina Wizkid na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wakamuomba Diamond Platnumz kwamba itabidi ajirudishe kama alivyokuwa miaka ya nyuma hapo 2016, 17. Sasa pengine huu ndo mwaka ambao Diamond Platnumz ameamua kurudi kujibrandi kama vile alivyokuwa zamani, na moja kwa moja kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeshuhudia hili hapa wiki. Moja kwa moja kuna video ilimuonesha Diamond Platnumz akiwa kwenye show ya Breezy, na baada ya hapo Diamond Platnumz ameanza ku hang out na wasanii wakubwa wa Nigeria. Kwa mfano kuna hii hapa picha inamuonesha ukaribu mkubwa kabisa uliopo kati ya Davido pamoja na Diamond Platnumz, na watu wengi wamefurahi sana na wanamwambia Diamond Platnumz, huu ndio urafiki ambao tunatarajia kuona kutoka kwako ukiwa unashinda na wasanii wakubwa wa nchi za nje, kwa mfano Nigeria, Kenya, Ghana na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja watu wengi wanatamani na wanasubiri kwa hamu sana kuona collaboration ikitokea kati ya Davido pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu ukaribu huu moja kwa moja inamaanisha kwamba pengine kuna collab ambayo inaenda kutokea kati ya Davido na Diamond Platnumz. Na kwa jinsi ambavyo sasa hivi wote ni wakubwa, wakitoa wimbo wowote, basi watu wengi wanasema wimbo huo unaenda kutikisa Afrika nzima, wimbo wa Davido pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kuna hii hapa comment moja iliomba sana kwamba Davido afanye juu chini amuingize Chris Brown kwenye hiyo collaboration, kwamba Diamond Platnumz akutane yeye Diamond, Davido pamoja na Breezy ndani ya wimbo mmoja. Hiyo itakuwa ni moja kati ya collaboration kubwa kuwahi kutokea Afrika, kwa sababu wote hao watatu ni wasanii wakubwa kutoka mabara tofauti tofauti. Msanii Diamond Platnumz kutoka Afrika, yeye pamoja na Davido, lakini pia Breezy kutoka Marekani, na wote sasa hivi wanatamba vizuri kabisa. Hilo ni jambo ambalo litakuwa la kihistoria zaidi. Bana, tukutane hapo chini na utaniambia kwamba wewe unasubiri nini hasa kutoka kwa Diamond Platnumz sasa hivi na ungependelea iweje. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD.